Wewe dharau wewe. Wewe. Kwa nini unaendelea kulima katika shamba si lako? Wewe kwa nini unataka tugombane hapa kijijini hali ya kuwa tuko tunaishi kwa amani tu? Eh? Unanisonya? Yaani mimi nakuelekeza unanisonya? Eh? Wewe kwa nini unapenda sana kuleta dharau kama jina lako linavyotaka? Wewe mjinga wewe.
Nisikilize. Hii shamba mimi la kwangu. Mwenyekiti pia mwenyewe anajua kabisa kama mimi shamba la kwangu. Na sio mwenyekiti. Wana kijiji wote wanajua.
Unajua sababu ujue usongee sababu ujue wewe. Wewe nitakupiga wewe. Wewe nitakupiga kitu wewe. Eh. Wewe. Wewe sababu utanipeleka jela wewe. Wewe mwenyekiti anajua hili shamba, wewe unanyaraka wewe. Unanyaraka hili shamba. Mnataka kuleta belebele zenu za kutaka kunidhulumu? Wewe. Wewe nakuheshimu ujue. Piga kichwa wewe.
Sasa kama mwanaume shusha panga chini tupambane.
Usiongee, usiongee. Wewe utanipa kesi. Wewe unanitafutia mimi kunipeleka jela.
Sasa kama wewe mwanaume tupa silaha chini. Sio unaongeongea tu. Wewe unaongeongea nini hapa? Eh? Hii shamba ni kwangu mimi. Hakuna mtu yote hapa leo. Usinibabaishe.
Mwenyekiti, kwanza samahani kwa kuja nyumbani kwako, maana ofisini huku tena nimekukosa. Mimi nimekuja kwa jambo lile lile. Hivi haya mambo ambayo ananifanyia mimi huyu dharau, hivi unaona ni sawa sawa kweli sisi wa kudhulumiwa?
Wewe ndio unataka kudhulumu, kwa sababu haki ya mali ya shamba ni ya dharau. Sasa wewe ndio unang'ang'ania haki ya dharau. Acha hilo shamba, halikuhusu. Shamba lile ni la dharau, sio la kwako wewe. Sasa kazi za kijinga kama hizo mimi siwezi kufanya, usinipotezee.
Mwenyekiti, mimi sijaelewa kitu kimoja. Wewe umechaguliwa na sisi kwa lengo la kutuhudumia. Sasa hiki ninachokisema unakiona cha kipuuzi sana kuliko huko unakosema kuna haraka. Huko unaenda kufanya nini? Kwa nini usiombe vithibitisho? Unajibu tu kirahisi rahisi. Sisi tunadhulumiwa.
Hata nikikupa hapa barua sasa hivi uende huko mbele, huwezi kushinda kwa sababu ile shamba si la kwako. Sasa acha kung'ang'ania kisichokuhusu. Shamba si la kwako, aliache. Siwezi kuongea kesi kama hizo, naona nipotezea muda. Hizo ni kesi za kijinga.
Yaani unasema kazi za kijinga? Wewe ndo mjinga. Kwa sababu sisi hapa tunahangaika tunaweka viongozi wenye tija, kumbe tumeweka maboga viwanda wazimu. Wewe ni kama mjinga tu au kama wajinga.
Mimi ni mjinga? Mimi sio mjinga, mimi ni mama yako, ni sawa na mama yako.
Niache kwanza. Mama yangu. Wewe.
Tena unisikilize kwa makini.
Mna mpango wa kunidhulumu.
Bala zuri kwa mazuri maana mtoto wewe. Wacha ni aje
Wewe, mimi nakuapia
na huwezi kupata chochote kwa sababu huna adabu.
haki ya Mungu nakuapia na mchanga na lamba utaona. Nani natani huko? Wewe utaona.
Mimi sijapenda kabisa. Kwa kitendo alichokufanyia mimi sijakubaliana naye hata kidogo. Haiwezekani aje kukudhalilisha. Kwani hajui kama yeye ni kiongozi wake hapa mtaani? Mimi sijakubaliana naye kabisa.
Ni kweli, ila mi najua ni hasira tu, kwa sababu ni kijana wetu, inapaswa tumsamehe.
Mwenyekiti utamsamehe vipi? Ule ni sawa na udhalilishaji, kwa sababu leo kaanza kwako. Mimi nafikiri ametumia udhaifu mmoja, kwa kweli ni kiongozi alafu ni mwanamke, lakini kama ingekuwa mwanaume au kama mimi asingesubutu kufanya hivi. Na wakati anakufanyia mambo hayo hakukuwa na watu pembeni.
Katibu, watu walikuwepo,
Yeah.
watu walikuwepo kweli. Amenizalilisha, maana kutaka kupigana na mimi ni kitu ambacho hakifai, lakini sasa sina jinsi kumsamehe kwa sababu ni kijana wetu, na kama nitakuwa nakasirikiana na kila mmoja, na sisi tunataka kijiji chetu watuelewe, basi itakuwa sio mwenyekiti tena.
Haya, kama mwenyewe umeamua kumsamehe, lakini laiti kama ningekopo mimi, hapana, tusingeishia hapo. Haya, tuyache haya. Sasa leo unajua kama kuna wageni wale wanakuja, maandalizi yake yakoje? Inabidi twende ofisini tukaandae, tuwapokee ili wajue kabisa hapa kijijini tumewapokea.
Wageni watafika mida ya saa 7. Ni vyema tukaandaa maandalizi mapema kabla hawajafika, kwa sababu mradi wanaotuletea wanatuletea sisi wanakijiji, wanatuletea mradi wa maji.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hivyo inabidi tukutane nao mapema, tuandae kila kitu tayari, wakija waone tofauti ya kijiji chetu.
Sawa sawa. Kwa kuwa wewe upo hapa, acha mimi nikaweke mazingira mazuri pale ofisini, kwa sababu mradi wa maji hata sisi baadaye utakuja kutuinua, tutaonekana viongozi kufanya kazi.
Basi sawa.
Haya
Mimi ngoja kuna shughuli hapa namalizia, alafu nitakuja.
haya haya, usiofu, tupo pamoja mwenyekiti.
Baba.
Kasenga, marahaba, hujambo?
Shikamoo baba. Ah, jambo. Ah, nimekusubiria sana nyumbani.
Ndio.
Nikategemea labda utawahi.
Imekuwa kama bahati na mimi ndio nilikuwa natoka hapa, tumekutana njiani, imekuwa vizuri zaidi.
Ya, ni kweli. Lakini baba, kuna taarifa ambazo nimezipokea kutoka kwa mama ambazo si nzuri, binafsi zimenisikitisha. Madebe kaenda nyumbani, kamtukana mama, kamdhalilisha sana, kamjazia watu, yani kiasi kwamba binafsi mimi mwenyewe sipendi baba.
Hivi Madebe anajiona kama nani hapa kijijini?
Yani hilo swali hata mimi pia nimejiuliza, kwa sababu yule ni kijana kama mimi na vitu anavyovifanya ambavyo vitapelekea hata mimi siku moja niweze niende nikafanya kitu kibaya kwake. Tukaja tukagombana, tukapikana, tukaharibiana kabisa. Inakuwa inaharibu heshima yako wewe na heshima ya kijiji kizima, mzee wangu.
Basi Kasenga, kwanza nikushukuru hilo swala umeshalifikisha kwangu. Mimi ni mtu mzima, nitajua jinsi gani ya kukabiliana naye, nitaonana naye na nitamwambia hili swala likome, tena nitalikomesha, kwa sababu sitaki hapa kijijini katika hizi familia zetu tuishi tofauti tofauti, wote tunavyoishi tuwe kitu hiki kimoja.
Ndio. Sawa. Kweli. Kimoja baba. Sawa.
Sasa yeye anachokifanya mimi sijapenda, nitaongea naye.
Sawa baba yangu. Basi sawa, mimi ngoja niende matembezi.
Haya, nitayamaliza, usijali.
Haya. Haya, tutaonana nyumbani.
Asante sana.
Vijana, tusikilizane. Haya mauaji amesababisha Madebe. Manake Madebe muda mrefu sana alikuwa na ugomvi na huyu mama. Na alimwambia hivyo siku atakuja kumuonesha mambo yetu kama hayo. Sio hivyo jamani?
Unajua kitu ulichokifanya mimi sijapenda kabisa. Inaweza ikawa ndio ni haki yetu, lakini mimi sihitaji ugombane na watu. Hebu waachie tu awe mashamba wachukue wao. Migogoro migogoro sio mizuri kakaangu.
Unajua kuna vitu vya kuviacha, lakini sio haki yetu. Yale mashamba wewe unajua fika kwamba ni haki yetu, na yule ameamua tu Kwa lengo la kuninyanyasa ili watudhulumu haki yetu. Sasa kuna vitu mdogo wangu lazima upigane mpaka tone la mwisho. Unanielewa?
Sawa, mi najua ni haki yetu, lakini haina maana kugombana nao. Hebu jaribu kuwaachia, fanya tu kama yani unawasamehe bure. Achana nao kakaangu, migogoro sio mizuri.
Unapungukiwa. Kwa sababu hata maandiko yamesema pigania haki yako. Yale tumeachiwa na baba yetu. Mtu anakuja anachukua tu kiholela kwa sababu zake tu binafsi za kuonesha umwamba alikopo nayo. Haiwezekani iko kitu. Ila hapo labda uniambie changamoto hii kupunguza jazba na migogoro ambayo isiyokuwa na tija. Lakini hata wao wangekuja kistaarabu, tukaelewana na wakaelewa kwamba lile shamba ni letu, hivi vyote visingetokea. Ili nilishindwa tu namna ya kuzifanya hasira zangu zikakaa sawa sawa. Nilishindwa kucontrol hasira. Ila kwa sasa hivi nitacontrol hasira. Sawa?
Bora tu ufanye hivyo, maana migogoro kila siku kugombania mashamba tu haina hata maana kakaangu.
Sawa. Kwa hiyo nitajaribu kumudu hasira zangu sasa hivi.
Afande, muuaji mwenyewe ndio huyu hapa.
No.
Ndugu Madebe, uko chini ya ulinzi, unatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Afande.
Yes, afande. Simama juu.
Nimemuua nani?
Jamani kakaangu, sio kakaangu hajaua mtu jamani, kakaangu mwacheni kakaangu. Jamani kakaangu hajaua mtu. Afande, kakaangu hajaua mtu, mwacheni kakaangu jamani.
Usiwe na huzuni muda wote. Yalotokea yameshatokea. Mama yako ameshafariki. Lakini wazazi wako bado tupo. Mimi ni mzazi wako, pamoja na wote waliokuzidi umri pia ni wazazi wako. Kwa hiyo usipende kuweka sana katika huzuni kila wakati, kila wakati. Utamkufuru Mungu.
Nimekuelewa baba yangu. Mimi nikushukuru tu kwa ushirikiano wako ulionionyesha, kwa sababu bila wewe mimi nisingekuwa katika hali hii, na nikuahidi tu nitaendelea kuwa pamoja na wewe kwa sababu umeshakuwa baba yangu na ndo nguzo yangu ya maisha.
Mimi nashukuru kwa kuwa umeelewa. Mimi na mamako tuliishi kama ndugu. La kwake la kwangu, la kwangu la kwake. Tuliaminiana sana sana. Na nikukumbusha, usiishi katika maisha ya kulipiza kisasi.
Hadithi yako inafundisha nini?
Unataka kujua inatufunza nini? Ni hivi, inatufunza tusiwe wavunja ahadi kwenye mahusiano yetu. Unajua ahadi ni neno dogo sana, lakini ni tumaini kwa mtu ambaye unayemwambia, kama wewe kipenzi. Hadithi yetu inatufunza mengi sana, hususan kwa watu ambao walikuwa kwenye mahusiano. Watu wengi wanahadiana, alafu mwisho wa siku ahadi wanakuwa hawazitunzi, na ndio maana nikatolea mfano wa nyani na mtoto wake.
Usijali, mimi nakuahidi haitakuja kutokea hivyo katu.
Kweli changanya wewe. Mi nashukuru, nashukuru sana, nimefurahi pia.
Lakini acha nikwambie kilichonifanya nikuite hapa.
Haya, kitu gani tena iko? Niambie.
Mimi
Mimi nini? Mjamzito? Hapo kwanza ngoja nicheke. Unajua kuna kitu kinanifurahisha Na nilikuwa najiuliza kwa nini mimi baba namuita baba, lakini leo ndo nimepata maana halisi ya hili neno. Katika ndoto zangu naenda kuzitimiza kabisa. Nafurahi kwa sababu kinafurahisha, lakini mi nahisi kama kuna kitu hivi tumekosea kabisa yani, kwa sababu hili jambo kwenye familia yetu, kwenye familia yenu haitoweza kumpendeza mtu yoyote yule. Wazo langu ili kuficha hii aibu, kwa sababu mimi nina malengo na wewe, kwa nini tusioane? Na watu wakishajua kama sisi tumeoana, hiyo mimba wajue kwamba wewe umeipatia kwenye ndoa. Wewe unaonaje? Wewe unacheka jamani, eti
Umenifurahisha.
unahisi idea yangu ni nzuri?
Usijali dia. Kama nilivyokuahidi, tungoje tu hapa mimi niingie madarakani ili nipate kukujengea nyumba. Mimi litipotipo nitalipeleka wapi? Nataka mtoto mzuri kama wewe.
Umeona eh? Nitafurahi kusikia hivyo na nitashukuru sana.
Wala usijali. Yule kibonge mimi wa kazi gani? Ndio.
Sasa ile hela haitoshi.
My dear, umeshaanza kwa pesa.
No, hiyo haitoshi.
Watu nzi kufia kidondani si hasara. Mimi najua nitaenda kutafuta zingine.
Mheshimiwa,